Mtandaoni watu wanataka kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Shamsa Ford na mume wake, kwa sababu Shamsa ameamka akaposti video analia, anataka talaka zake tatu, hataki moja moja, anamuita mume wake bro na nini. Kila mtu ameshangaa ni nini ambacho kimetokea, na wengine wameenda extra miles, wanasema kila mtu anachohisi ni sahihi kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Shamsa Ford. So sisi tumekuja nyumbani kwa Shamsa tujue nini ambacho kimetokea, lakini pia kuna sehemu wanaweza wakasuluhisha, labda waendelee na ndoa yao au hataki kabisa, anataka talaka zake. Tuko na Shamsa hapa. Shamsa, sasa sijui tukupe pole au hongera.
Mi nahisi tu ni hongera.
Ni hongera kwa sababu umeyasema yanayokuumiza.
Eh, ni hongera. Of course, unajua yani mi ni mtu mmoja ambaye huwa sijui kupretend. Mimi nikimpenda mtu, ninampenda kutoka moyoni mwangu, ninaingia na kila kitu. Na nikikutoka, nimeamua sasa kutoka, natoka na kila kitu changu ambacho nimeingia nacho. So mimi kwangu sioni ni shida, ni sioni. Yeah.
Hiyo hali imekuwa kwa muda gani?
Ah, hali ipi labda?
Hiyo ya kumkataa mume wako, yani hutaki kabisa ndoa naye tena.
Kwenye ndoa kuna ups and down nyingi sana. Mnakuta mnagombana, mna solve, mnagombana, mna solve, maisha yanaendelea. Lakini wanawake tuna kitu kimoja, we forgive lakini hatusahau. Kwa hiyo ukija ukirudia jambo lile lile ambalo nishakukanya, kwa hiyo ina maana naona kama una kawaida unanichukulia poa. So na mimi ndo napokuja na maamuzi yangu mengine kwamba you know what, mwisho wa siku mimi pia najielewa, najithamini, nakupenda wewe lakini najipenda sana mimi mwenyewe. Mimi ndo niko hivyo siku zote. Kwa hiyo kama najipenda mimi mwenyewe sana, siwezi nikakubali kuutesa moyo wangu, akili yangu, afu na watoto. Siwezi. Kwa hiyo bwana, tumemalizana, tumemalizana. Mimi siamini kwenye vitalaka moja rejea ndo what? Yaani havina maana. Kama tunaachana tunaachana.
Kwa unataka talaka zote tatu.
Eh, kama tunaachana tunaachana. Yaani why unionjeshe maji kiwe haijaniisha afu tena eti uje nimalizie kidogo. Eh, no. Yaani kama tunaachana tunaachana, maisha yanaendelea.
Kwani shida ni ipi hasa kilichotokea? Maana kila mtu anatamani kujua nini ambacho kimetokea mpaka Shamsa analia mtandaoni kwamba nataka talaka zangu zote tatu, sitaki moja moja, unamuita mume wako bro, which is not cool.
For the respect that I have for my people, ndugu zangu, yani siwezi nikaiongelea sababu ni nini, kwa sababu pia bado ni baba wa mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kuiongelea, lakini yeye mwenyewe anajua inside kwamba ni kitu gani, anajua yeye ndo kazingua, anajua mimi nilikuwaje kwenye ndoa yetu, anafahamu. So siwezi kuelezea sababu ni nini, lakini ni kwamba amenikosea yeye. Yes.
Na hiyo imekuwa mwendelezo, yani ni kwamba kitu ambacho anakirudia rudia, maana umesema umekuwa ukimwambia mara kwa mara.
Yes, ishatokea kama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne. Eh, una sasa what is this?
Alicheat.
Siwezi kuongea kwa
Labda pengine kulikuwa na mazungumzo, mlikuwa mnazungumza na familia, mmeweke hii clear. At the end of the day wewe umeenda kuyapost mitandaoni na watu wameenda mbali wakisema kwamba Shamsa kwa nini ameleta hivi vitu mitandaoni, kwa nini asizungumze kifamilia zaidi?
Unajua bwana, watu wasichokielewa ni kwamba of course niliona ile comment yake na mimi nikamjibu pale clear kabisa. Na alianza kunipigia simu, kapiga sana simu, mimi nikasipokee, namkatia namkatia namkatia, na mimi namkatia, ndo akaamua kwenda kucomment pale. Kucomment vile, basi mimi nikamjibu pale pale, mimi nikaendelea kutompokelea simu, nikapigwa simu na watu wengi. Lakini watu wasichokijua, mimi ni star, umenielewa? Kuna mazuri yangu watu wanayajua, wananiombea. Mimi naombea na watu ambao siwajui. Kwa hiyo yanapotokea pia mengine yananiumiza, kwa nini siseme? Hakuna kuleta vitu mitandaoni. Tulipoana kila mtu alijua, tunavyopendana kila mtu aliona kwenye mitandao. Sasa kwa nini tunapoachana tuna matatizo tusiyaweke? Hamna vitu vya kuficha ficha. Ningekuwa na sitaki hivyo vitu vya kuonekana, basi nisingekuwa mwigizaji au nisingejulikana, lakini najulikana, nitafanyaje sasa? Na mimi ni binadamu na hisia, unajua kila mtu ana njia ya kujiponya. Mimi sio mjinga nikachukua Instagram nikaanza kule nikajirekodi, sio mjinga. Ndio njia yangu nilikuwa naona najiponya mimi. Yaani najiponya, najua niko sahihi, yani nitapona baada ya hapa mimi nitapona. Yes.
Tumeona baadhi ya watu wanatupa comment wanadai kwamba hii ni kiki, na tumemuona pia hata Mwijaku amezungumza kwenye ile clip. I think pia umekutana nayo Instagram, sio?
Of course nimeona, wacha endelee kuona hivyo. Kama unaona ni kiki, it's okay, it's fine. Mimi siwezi kumlazimisha mtu. Mimi as long as mimi nimeongea hisia zangu na najua na nimejiponya, na ndio maana mmenikuta hapa niko kidogo at least niko fine. Yeah.
Yeah, mlikuwa mnaishi pamoja hapa nyumbani, si ndio?
Ni nyumbani kwetu wote hapa.
Ameondoka nyumbani yeye.
Yes, nimemwambia tu mimi anipe nafasi kwa sababu ataniambia mimi niondoke naenda wapi na mtoto. Niambia mimi anipe nafasi.
Ameondoka tangu lini?
Tangu jana.
Okay.
Tangu.
Kwa hiyo ugomvi ni wa jana huo.
Ni yani jana ndio umepamba moto sana na leo ndio kapamba moto. Yeah. Ulikuwa kama kiwiki fulani hivi. Unapoza unapoza, lakini jana na leo ndio umekuwa moto sana.
Juma Lokole amekushutumu, anasema wewe ni moja kati ya chanzo cha tatizo la hii ya ndoa yako, kwamba mara nyingi unashinda pale saluni kwa Bonita, sio mara mnapigia simu vingasti na nini. Lina ukweli kiasi gani?
Juma alichopatia kusema mimi nashinda kwa Bonita ni kweli. Ni kweli nashinda kwa Bonita, si kwa shoga yangu. Na kana yeye mwenyewe pia anakujaga kunichukua pale mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vitu vyangu nikimaliza, mume wangu uko wapi? Niko hapa, au anajua uko wapi, niko kwa Bonita, nishamaliza vitu vyangu, ambia basi nitakupitia mimi na mambo yangu kwanza nafanya. Ananipitia pale, hivyo vingasti gani? Juma kajiongezea tu, mimi na vingasti kwanza vitu vitofauti.
Juma anasema wewe ulikuwa bado unaenda club na marafiki zako, lakini pia mume wako alikupiga. Baada ya kukukuta unafanya vile alikupiga. Ni kweli alikupiga?
Hawezi kunipiga mimi kwa ajili ya kwenda club. Hawezi. Sababu I do, kwa sababu anajua mimi napenda muziki.
Club unaenda?
Yaani napenda sana muziki na anajua na mwenyewe pia ananipelekaga, anakuja ananifuata kwa sababu mimi na yeye hobi zetu ziko tofauti. Yeye hapendi kutoka ile nini hapendi. Kwa mimi najikuta naenda mwenyewe na baadaye anakuja ananifuata na kuwa na friends zangu. Kwa hiyo nipiga hajanipiga. Juma tu kataka kunogesha, lakini kushinda kwa Bonita ni kweli nashindaga, nakuja ananifuata mwenyewe naondoka, lakini mimi sina sio eti vitu vya vingasti, sio vitu gani, mimi hivyo vitu sina hata kidogo sina.
Na kwenye hivi alivyovizungumza Juma, kuna kimojawapo ambacho ni chanzo cha ugomvi wenu?
Ni amna. Ugomvi wetu ni mwingine tofauti. Hakuna hata kidogo, hakuna. Ugomvi wetu ni tofauti ambao tunaujua mimi na yeye na ndugu zetu.
Okay.
Yes.
Baadhi ya comments huko mtandaoni baada ya wewe kupost na page tofauti tofauti kupost, comments zinasema kwamba wewe mwenyewe ulimchukua mume wa mtu, kuona wewe anaondoka hivyo hivyo kama ulivyomuondoa kwa mwanamke mwingine. Ni kweli? Wanasema karma.
Karma imenirudia. Hai. Hamna cha karma yote. Kwanza mwanaume anaibia? Mwanaume haibii, mwanaume anaondoka na kurudi. Umenielewa eh? Anaondoka, akiamua kurudi anarudi, akiamua kuondoka anaondoka. Haibiwi na mtu yote kwa sababu sio robot. Kwamba tu unalibeba, unalilazimisha na akili yake timamu. Mimi sikumuiba. Yule baba alikuja mwenyewe, alinifuata yeye, alinitongoza kama mwanamke wengine wanavyotongoza. Tumeshindwana mimi na yeye, kaondoka. Hakuna cha karma, hakuna si chozi la mtu, hakuna chochote tena. Wasikae kwa wakajifanya wanafanya sherehe wakashangilia. Ni mimi na yeye ndo tumeshindwana, mimi na yeye. Na ningekuwa nataka kushindana hivyo vitu, si ningevumilia kwamba acha niwe mwamba mpaka mwisho. Lakini kwa sababu I'm done with you. Nenda kokote unakotaka na mimi naendelea na maisha yangu. Sipo kwa ajili ya kumfurahisha mtu au kushindana na mtu.
Shamsa.
Alikuwa mume wa mtu mara ya kwanza?
Hakuwa mume wa mtu, alikuwa mume wa, yani alikuwa mume wa Shamsa baada ya kumuoa.
Hakuwahi kuoa mara ya kwanza
Sijui historia yake huko.
au na ukutaka kufuatilia?
Mimi hata sikutaka kufuatilia alioa hajaoa, yeye alijijua mwenyewe huko. Mimi tumekutana mimi na yeye akanitongoza tukaendelea na mapenzi.
Hakuna mwanamke aliyewahi kuja kukulalamikia kwamba huyu alikuwa mwanaume wangu na nini? Maana kuna kipindi kama kuna mtu alikuwa analialia.
Atakuwa bado alikuwa na kazi ya kufanya. Lakini mimi sijui kama alikuwa na mke, alikuwa na nini sijui. Mimi najua alinitongoza mimi, akaja kwangu mimi na tukaendelea na mapenzi, na hapa tumeshindwana mimi na yeye, kila mtu kaendelea na maisha yake. Na kanipa talaka hii.
Kwa hiyo una talaka moja.
Kanipa moja. Hataki kutoa yule baba zote. Sasa mimi ningekuwa mimi ndo na matatizo, si angenipa zote? Au ingekuwa mimi ndo namng'ang'ania, si angenipa zote? Hataki. Yaani na si umeona tena nimeona kaujua si na nani kule. Hataki kutoa.
Kwa hiyo wewe unazitaka zote tatu, hutaki ya moja.
Mimi anipe tu zote moja moja nini dadangu, tunapoteza muda. Yaani kama kulia ni sheria. Mimi unaona vile nilivyolia, ndio nishamaliza, sio sikulia tena. Yaani ndio nishamaliza. Kwa ni wewe tu na yeye anajua kwamba Shamsa kishamwaga hivi ni hivi. Sijui labda Mungu mwenyewe asitaki. Lakini kama ndo riziki yangu imeisha hapa, basi lazima atanipa zote tatu.
Baadhi ya watu wanasema wewe ulikuwa unamlea mume wako, yaani mume wako alikuwa kama kibenteni kwako, wewe ndio kila kitu una provide ndani na nini. Pengine umechoka kuendelea kumlea mwanaume wako.
Najua watu wengi wakiachana wanaongea vitu vingi. Sitaki kupata dhambi na sitaki kusema uongo. Kama mwanaume alikuwa anajitahidi kwa njia yake, kwa pati yake, Yaani nilikuwa na mume. Kiukweli katika upande wa kukuhudumia, alhamdulillah. Mtu anatoka kwa anapambana hata anapata 500 anakuletea mezani. Unashukuru Mungu kwamba alikuwa anasimama katika majukumu yake. Hakuwa bilionia lakini alikuwa anahakikisha kile anachokipata familia tunaishi. Siwezi kumuingilia kwa mabaya kwenye hilo.
Lakini kwenye mengine mmeshindwana.
Hilo lingine hilo, hata wewe mwenyewe pia usingeweza.
Ni nini hicho?
Wewe mwenyewe usingeweza.
Alichiti?
Chiti kitu gani bwana, hivyo vitu vya kawaida hivyo. Wewe mwenyewe leo unamchiti mara ngapi mwanamke wako? Vitu vya kawaida eh. Wewe mara ngapi? Si unakuta mara nyingi tu. Vitu vya kawaida, huyu atusaidie mwanaume.
Maana
Vitu vya kuchiti vya kawaida sana.
Mwijaku anasema umemwangalia Jonas wa The Polygamist ndo umekuja na hizi idea zako za kumwacha mumeo.
Kwa so mwenyewe kwa una
Huenda Mlilo alikuwa Jonas kwenye ndoa yenu.
kwa sasa mwenyewe kwa unamuonaje? Akiota tu chochote ndo anakuja nacho.
Kwa kule ukweli wote.
Hakuna ukweli. Mimi niangalie movie nimwache mwanaume wangu. Si ujinga huo jamani. Hakuna mtu anayejua sababu mimi na yeye kuachana ni ipi. Na watu kuja kujua.
Okay.
Hapo hapo wajue tu kwa mimi niko hivyo, that's it.
Si.
Sasa hivi ninachopigania tu anipe talaka zangu zote, maisha mengine yaendelee.
Una mwanaume mwingine kwani?
Sina na sijai kumcheat mwanaume wangu.
Maana kwa namna ambavyo unazitaka hizo talaka tatu ni kama kuna kitu kinachelewa, yani ni kama labda kuna mume mwingine anakusubiri au kuna mahusiano mengine unataka uyaweke wazi, kwa hiyo asipokupa talaka unakuwa kama amekuminya.
Amna, sio kwamba tena mahusiano. No, mimi sijuagi kucheat nikiwa kwenye mahusiano, especially ndoa, na hofu na ndoa, na hofu ya Mungu. Sina na wala sijai kuwa nayo. Ni vile tu nataka uhuru wangu. Mimi napenda freedom. Ya mimi kukupenda, ninapenda, naweza nikakupenda mpaka ukasema Mungu wangu. Na nikitoka utajua mwanamke alinipenda kweli. Kwa sababu sipendagi kujiumiza nafsi yangu. Moyo wangu, unajua mimi ni mpambanaji baba. Yaani unajua wanawake tuna vikoba, tuna michezo, kuna mikopo marejesho, tena uchanganye na mahusiano, kwa yaani madira na kusubiri, unajikuta unachanganyikiwa hivi.
Madera pambe.
Kwa hiyo nachotaka tu mimi ni uhuru wangu, nafsi yangu, yaani ni hivyo. That's it.
Okay. Ndugu zako umezungumza nao labda pengine ilivyotokea?
Of course wananipigia simu, ndo walonisisitiza akaniambia Shamsa, usije kuongea chanzo cha matatizo, ni alikuwa ni mume wako mstiri hivi na hivi. Ile. Sasa yule baba akanang'ania, oh, mimi nataka tuzungumzie nyumbani. Na anavyojua talaka za Kiislamu. Akija kila na mimi si ndio imevunjika tena. Na mimi ndo sitaki.
Okay.
Kwa hutaki aje nyumbani?
Nimwambia mimi anipe tu sitaki. Akija mimi naondoka na watoto.
Sasa wao unataka aondoke, watoto pia kwa malezi ya baba na mama.
Nitalia tu mwenyewe. Mbona nishakuwa single mama muda mrefu? Uliona nishaye kuyumba roje? Si niko zangu unajua mwanamke akishakuwa tu unajua kutafuta, unajua kupambana. Yaani mwezi ukae tu na wapi?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.